Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Naendelea na darasa kitabu cha Ghayatul Ikhtisar au Ghayatu at-Taqrib au Abi Shujaa. Tuko katika faslu ya salawat almasnuna warawatib. Leo tunaingia, anasema thalathu nawafila muakkadatun, na swala za sunna aina tatu hizi ni zenye kukokotezwa, yani zenye kuhimizwa, kutiliwa mikazo. Salatu llaili, swala ya usiku, wa salatu dhuha, na swala ya dhuha, wa salatu tarawihi, na swala ya tarawih. Hizo ndio swala tatu.
Allah.
Wa thalathu nawafila muakkadatin ghairu tabi'atin lilfaraidhi, ndani ya sherehe. Na swala za sunna tatu ambazo zenye kutiliwa mkazo sizo zenye kufuatana na sala za faraidhi kama zile za kablia na baadia. Ahaduha, ya kwanza katika hizo swala tatu za sunna, salatu laili, swala ya usiku, swala ya usiku. Wanaflu almutlaqu fi llaili, na swala ya sunna mutlaq isiyokuwa na fungamano lolote, ukaswali tu, swali rak'ataini lillahi ta'ala, au kama tulivyozoea usali sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ndio mutlaq hizo, hazina fungamano lolote. Sunna kusema si lazima. Swala katika nia kuna vitu vitatu tunavitaja sana na muhimu sana kuvijua. Ikiwa unaswali sala faradhi, basi kuna vitu vitatu. Qasdul fili, yani kusema usalli, wa ta'yinuha, kuainisha swala unaswali swala gani, usalli dhuhra. Ilipokuwa ni swala yenyewe ni katika swala tano, inabidi lazima uhitaje na ufardhia, usalli dhuhra fardan lillahi ta'ala, au usalli fardha dhuhri. Tumefahamiana? Hivi ndio vitu vitatu vya lazima. Usalli fardha dhuhri, Allahu akbar, ni yako sasa. Ikiwa maamuman, usalli fardha dhuhri maamuman, Allahu akbar. Hivi ndio vitu vya lazima. Ikiwa imamu ana pahala pa lazima kutewa imamu katika sehemu nne, ikiwa ni imamu wa Ijumaa au sala nadhiri imekuwa jamaa, au sala ile yenye kurudishwa, au sala ambayo inajumuishwa katika jamu takdim kwa ajili ya mvua, nakumbuka kama hivi kama nne, lazima imamu atie nia imamu. Lakini hizi swala tano hizi za faradhi hizi zinaswali kama kawaida, si lazima imamu kutia nia imamu. Anaweza kaswali kama kawaida, kawa hajachukua jukumu kwamba ni imamu. Je, maamuma nyuma huku walionuia kama fuata jamaa, swala yao sahihi na si kumfuata imamu, na atakuwa mpata jamaa, yeye yule imamu atakuwa kasali munfaridan peke yake, haimo ndani wala atakuwa haimo kwenye dhima ya kubeba mzigo kunyuma. Je, tuko naam, sababu za jamaa hapati, hajanuia, haimo ndani ya jamaa, yeye swali peke yake munfarid basi.
Thawabu, thawabu kaputi.
Kwa kalazimishwa, hataki kuswalisha, kalazimishwa, akaingia basi, ananuia tu mwenyewe, swali fardhu dhuhri rakat arba rakati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Watu hawajui kama kati ya imamu hajajua. Je, huku nyuma imesihi haijasihi? Imesihi. Hata kama ukijua hakutia nia imamu, imesihi. Hata ukijua kwamba huyu hakutia nia imamu, imesihi. Bora wewe utimize ile masharti, mashurutu alqudwa, sharti za kufuata. Sawa?
Yeah.
Ndio, bila kusoma huwezi kutambua, lakini ushakusoma hivyo vitu hivyo Tumepita navyo kwenye Yaqutu Nafis, lakini vipo katika vitabu vya chini kwenye Safina Tunajaa, maelezo yapo kwa urefu na ufafanuzi mpaka mambo ya nia haya. Kwa hivyo mimi napenda tukienda huku, kama narudi nyuma kule, kuwagutua watu wagutuke, ajue tunakisoma hichi ni kitu muhimu na sio kitu cha kawaida hizi. Sasa hizi hapa Sheikh anasema wanaflu almutlaq, swala ya sunna mutlaq. Mutlaq maana yake nini? Haina fungamano lolote, si ya wakati wala si ya sababu. Kuna swala ya wakati kama kabla dhuhuri, sala witri, sala dhuhuri, nini, sala dhuha, tarawehe, hizi za wakati. Sawa? Sala zinazofuatana, sala za faradhi za kabla na baadia za wakati zile. Na kuna swala za sababu. Umeingia msikitini, sababu umeingia msikitini unataka kuswali tahiyatul masjid. Umetawadha, sababu imepatikana, umetawadha, unataka kuswali sunnatul wudhu. Sawa? Kuna sababu kama hivyo, jua limepatwa na swali sababu mukari, jua, mvua, watu wanaotaka kuomba swala wanyeshezewe mvua, sababu mukari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukame ule, unaswali huku umeshikwa na ukame, unataka mvua. Sawa? Sasa hizo swala zina sababu na zingine zina wakati. Sasa hii sala hii mutlaq haina sababu yote, umeinuka tu usalli, Allahu akbar. Kwa hivyo kuna vitu zile kutaja idadi ya rakaa, sunna, mustaqbil alqibla, adaan, qadaan, hizi vitu vyote ni sunna. Na wetu kama hujaitaja ukisema usalli fardha al-ishai, kama unasali peke yako, usalli fardha al-ishai, Allahu akbar, usema arbarakati, ukusema mustaqbilan qibla, ukusema lillahi taala, ukusema nawaitu, ni hapo sasa. Bora ajue yale yaliyotajwa kwenye Safina Tunajaa, yametajwa kwenye Safina Tunajaa. Kwa hivyo watu mkimbilia kusoma vitabu vya juu, Fathul Muin, Minhaji, sijui nini, kumbe huyo hajui cha chini hajui. Mtihani inakuwa. Wanaflu almutlaq, na sala za sunna mutlaq fi llaili, ndani usiku, afdalu, ni bora zaidi min alnafli almutlaqi fi nahari, kuliko sala za sunna mutlaq katika mchana. Mchana unaweza kuswali sala iliyokuwa ina sababu tu mutlaq, unaweza kuswali kabla stiwai pale, kutoka baada ya jua kuchomoza likapanda, ushaswali sala za duha, unajua una nguvu bado unataka kuswali, basi uswali rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hata kama kusema sunna, usalli Allahu akbar, sawa, ndio hiyo salatu mutlaq, sunnatu mutlaq, sawa, haina sababu yoyote. Sasa ziko za usiku na ziko za mchana, ipi bora? Sheikh anatuambia wanaflu almutlaq, na sala sunna mutlaq fi llaili, ndani usiku, afdalu, ni bora zaidi min an-nafli al-mutlaq fi nahari, ni bora zaidi kuliko sala sunna mutlaq katika mchana. Mchana zipo baada ya dhuhuri pia unaweza uko muda pale mpaka alasiri, usalli rak'atayn lillahi ta'ala Allah. Tena ukitaka utasali 2, 4, 6, 8 zote kwa salamu moja, au kataka, yani kila namna unavyotaka, ila tu hutuweza kukaa kila baada ya raka moja kwa tahiyatu, hivyo haiwezekani. Tuko naam. Basi wanaflu almutlaq fi al-layli, na swala sunna ndani ya usiku, sunna mutlaq isiyokuwa na sababu wala isiyokuwa na wakati, afdalu, ni bora zaidi min an-nafli al-mutlaqi, kuliko swala sunna ya mutlaq fi nahari, ndani ya mchana. Wanaflu wasatul layli, na swala sunna mutlaq katikati ya usiku inaitwa jawfu layli, afdalu, ni bora. Thumma akhiruhu, kisha ya mwisho wa usiku katika thuluthul akhiri ile. Wa hadha liman qassama layla athalatha, na hii kwa yule aliyeugawa usiku mafungu matatu. Salatu layli fi jawfi layli, hizi ndo awsati, hizi ndo bora, sababu unainuka katikati ya usiku. Siku hizi usiku kama mchana, hata ukimwambia mtu usiku mwingi saa 7, mtu anaona sasa usiku mwingi, anaona kama saa 3, saa 7 usiku sasa hivi kama saa 3 au saa 2 na saa 8. Sasa hizo ndio jofu leili, kuanzia katikati. Ukiugawa usiku mafungu matatu, jofu leili ni hii katikati hapa, kuanzia kutoka 4 kaingia 5, 6, 7, 8. Mfahamu? Hii ndio wasati leili. Ukainuka hii ukawa unaswali sala zako hizi za sunna hizi, afdal, ni bora kama umelala kisha ukainuka. Sababu kuwa bora hii kwa sababu kuna jihadi kubwa hapo, kuna pande la kusubiri mpaka alfajiri. Sasa ikiwa utakwenda nalo ni jihadi zaidi.
Ikiwa utapumzika kuna jihadi sasa uinuke alfajiri. Ndio maana hizi zikawa bora salatul laili, ndani ya jofu laili. Hata Mtume kaitaja ndani ya hadithi, sijui kama Sheikh Bajuri hajataja. Ndio hapa msikiti huu walikuwa kiswali mwanzo swala hiyo, ndio ile swala ya witri ile inaswaliwa saa 7, jofu laili, saa 7 ya msikiti, ndio ndani ya usiku mwingi. Tabu mtu kuinuka, ujikaze, pigane jihadi. Walikuwa na swali wenyewe kwa siri mabwana msikiti huu, swali juu huko, kaanzisha Sheikh Abdullah Bagathiri, kisha paka kaona watu tena washakuwa wamekubali, akashuka nao chini hapo. Watu wafanya mambo kwa ikhlasi. Sasa hivi tunataka kuswalisha kwa bomba, ukere watu waliolala majumbani. Wakiswali kwa siri wakijificha, sio kwa bomba. Watu wenyewe wanaswalisha kwa bomba, ukija kuzama msikitini kumbe kuna safu mbili. Amfungua bomba, wanakera watu. Wengine kuna watu majumbani nao wanafanya ibada zao, unafanya tashwishi sasa, unababisha wakusikilize wewe. Na Qur'ani ikisoma bwana, unakuwa huna namna, lazima itakushughulisha, utataka usikilize. Sasa kama kuna mtu anaswali kwenye nyumba unambabisha, kama ikiwa anasoma Qur'ani unambabisha, kama anatwali elimu unambabisha, kama anasoma uradi unambabisha, kama amelala pia unamkera, unambabisha. Watu wanafanya hivyo, haifai, haramu. Sasa hii swala za usiku hizi jofu laili, hizi ni swala zilikuwa bora zaidi kuliko akhiru, kuliko kule ile thuluthi ya mwisho ile. Ndio akasema wanaflu wasatul laili, na swala sunna hizo mutlaq ndani ya, yani katikati ya usiku, afdalu ni bora zaidi. Thumma akhiru, kisha zile za mwisho, ile thuluthi ya mwisho 9, 10 mpaka alfajiri. Kwa hivyo katikati ukiinuka ndio barabara, ina fadhila zaidi. Wa hadha liman qassama al-layla athalatha, na hii kwa yule ambaye ameugawa usiku mafungu matatu. Naam. Na hizi tatu zilizotajwa hii salatu layli wa salatu duha na salatu tarawih, ipi bora? Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah anasema wa afdalu hadhihi thalathi salatu tarawih, na ilikuwa bora katika hizi sala tatu kwanza ni sala tarawih, thumma salatu duha, kisha sala duha, thumma salatu layli, kisha sala ya usiku. Sawa? Bora ipi mwanzo? Kwanza tarawih, kisha duha, kisha swala za usiku zile. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi anasema istaghithu bilqailula ala qiyamil layli, istaghithu, takeni, istaghithu, takeni nusura kwa kulala qailula, ala qiyamil layli, juu ya kusimama usiku, wa bisuhuri, na kwa daku, ala siyami nahari, kwa kufunga mchana. Lakini hii sijui kwa nini istaghithu, sijui istainu, istainu sawa, kwangu imeandikwa istaghithu bwana. Kuna ghaini na nukta, alafu kuna the nukta tatu. Istainu ndio sawa bwana. Hata naona istaghithu maana kutaka nusura. Na mimi nimefasiri kama neno lilivyo, lakini sawa ni hivyo. Istainu, takeni msaada, sawa hiyo. Hiyo sawa hiyo. Istainu, takeni msaada, sawa. Istainu, takeni msaada. Bilqailula, kwa kulala usingizi wa qailula. Qailula ni asubuhi baada ya jua kuchomoza na kupanda juu kiasi cha kimo cha mkuki, sawa na dhiraa 7 au kupita dakika 16 baada ya jua kuchomoza. Pale sunna inaingia swala ishraq na duha. Kama mtu anaswali sunna kulala hasa hasa katika msimu wa jua kali, siku za saif, siku za jua kali, summer time, wale wanapenda uzungu wale, summer time, ulale usingizi ule, kwa sababu unakupa nini? Unakupa nguvu usiku kuinuka. Kilala usingizi ule usiku unakusaidia. Alafu pia wabisuhuri, pia takeni msaada kwa kula daku ala siyami, kwa sababu nini?
Ala siyami nahari, kwa ajili ya kufunga mchana. Daku linakusaidia kila mchana unakuwa na nguvu. Na hadithi nyingine Mtume pia anasema sallam, aqilu, manake laleni qailula, fa inna shayatina la taqilu, hakika mashaitani wao hawalali usingizi wa kailula. Watalala vipi? Na wao wanataka kushawishi watu masokoni, hawezi kulala wao, ndio wakati wao biashara yao ndio inakuwa wakati ule wao. Wale wakababisha watu wale viapo vya uongo, asema bidhaa hii mimi nimenunua mkungu huu, nimenunua mimi 30,000, nimeongeza 5 tu na kuzoea 35 kwa sababu ya uchukuzi, na mimi nipate japo chochote. Kumbe kanunua 20,000. Akula kiapo. Asema mashaitani ndio wakababisha watu. Sasa huu wakati muhimu zaidi ili uweze kufanya ibada, lala usingizi. Na ukilala kwa nia kailula utapata thawabu. Usingizi ni katika vitu mubaha, usingizi, kulala, kula, vyote mubaha, lakini ukitia nia nzuri utapata thawabu. Na mtu akitia nia mbaya atapata dhambi. Analala mtu kwa nia nzuri apate kuinuka usiku asali, afanya qiyamul layl, usingizi wake leo ni ibada, apata thawabu. Analala usiku aende zake densini, usingizi ule ni maasia, sababu anataka kwenda kwenye disco usiku, anataka kwenda kwenye mangoma huko, kwenye mavilabu, ule usingizi ule utakuwa ni maasia. Na kula hivyo hivyo basi, unakula ili ipate nguvu, kitokea jihadi mimi nina nguvu. Au nakula na kama vidaku unakula upate nguvu kusimama na mchana wakati ukifunga utapata thawabu kula katika kula. Na mtu pia kila kwa niaba nakula awe na nguvu, asimame barabarani aanze kupapua watu, wapige watu makabari, kula ile itakuwa ni maasia kwake. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, asema wa khusa mastibahu wa khusa ma yubahu bistiwai alfi'li wa tarki ala sawai, husisha lile ambalo kwa mubaha kwamba liko sasa, alfili kulifanya wa tarki na kuliwacha ala sawa liko sasa. Ukilifanya usilifanye sasa, ukifanya upate thawabu wala upate dhambi, na ukiliwacha upate thawabu wala upate dhambi. Kisha akasema nini? Lakini idha nawa bi aklihi alquwa, lakini akinuia mfano kula kwake ili apate nguvu, li taatillahi, kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, lahu ma qad nawa, ana yeye yale ambayo ameanuilia. Umekula, umetia nia nzuri ili upate nguvu, upate tukitokea jihadi wewe una nguvu, au unakula upate kufanya taa, uweze kusimama, uweze kuswali, uweze kufanya sample za ibada, basi kula yako ile inakuwa ni ibada, unapata thawabu. Tupo Naam. Kwa hivyo hadithi ipo hiyo inajulisha kwa ajili ya kumbe kusimama kiamu leili ili upate nguvu, lala kailula. Sawa? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kama atasimama kiamu leili kwa namna ambaye atadhurika, Sheikh Bajuri anasema karaha. Nafahamu eh? Na kama hadhuriki si karaha. Alafu akataja hapa walau fi layalin kamila, japo usiku kucha ukisimama hudhuriki, hakuna ubaya. Akapiga mfano hapa, anasema faqad kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ushru al-awakhiru min Ramadhan, ikiingia ushuri ya mwisho, kumi la mwisho la tatu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ahya al-laila kullahu, usiku mzima anahuisha, hakuna kulala. Sisi tunaweza sisi usiku mmoja pekee yake kupitisha, sisi hatuwezi bana, tutakuja kuanguka tu pale. Anahuisha, sio tena anayumba yumba, anahuisha Mtume sasa. Basi wako rijali pia kama hawalali usiku, mimi na wewe hatuwezi bana. Kumi la mwisho lote lile halali Mtume sasa. Sasa kama halali mchana tena anajisaidia kidogo, ndio ni kailula. Na kailula sio kama atalala kama tunakulala sisi. Usiku umesali tarawih na witri na katikati umelala, basi muona vile umesali witri kisha umesali alfajiri, umesema basi leo mchana wote mimi mpaka adhana dhuhuri ndio nitainuka. Hakufanya hivyo watu wema, usiku akihuisha na mchana pia wanafanya kazi, wanajikaza. Na hii mtu hawezi ila na mazoea toka utotoni.
Kashikwa na wazee na yeye anakwenda naye hivyo hivyo mpaka akiinuka anajua yeye nimeondokea na mwendo huu, kwa hivyo niushike. Uzuke tu hivi ushafika miaka 50 hivi 60, useme sasa mimi nataka kuhuisha usiku mzima. Talala saa 4. Tafuta kiguzo egemee ugalegale, ndio umesema umekuja kukesha ufanye ibada. Tumeona huko msikitini. Acha nyumba kuja msikitini afanye ibada, lakini alala tu basi. Tabu nataka itoke utotoni mtu kainukia nalo lile jambo. Haya. Pia akasema wayukrahu takhsisu lailati jumati biqiyami min baini layali. Mtu akasema basi mimi ndani ya wiki weka usiku wa kuamkia Ijumaa nitauhuisha. Karaha, mafukaha wanasema. Kwa nini kuwekea huo tu? Huisha usiku huu, usipange maalum kwamba ukifika usiku wa Ijumaa mimi Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa usiku mimi nitakuwa nauhuisha. Usifanye karaha, wanasema mafukaha eh? Naam. Ama ihyauha bighairi salatin fala yukrahu. Ama kuhuisha usiku wa laila Ijumaa lakini si kwa swala, si karaha. Pengine unasoma Qurani au unatwali ilmu au unafuta uradi, si baya, si karaha. Anasema hususan bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na hasa hasa ukiwa umejikana kitako kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si karaha, kwa sababu ndio jambo lilotakiwa ndani ya usiku na wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa yenyewe mtu amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Sasa kwanza mimi nakaa basi usiku nitakuwa namswalia Mtume tu. Sasa je, vipi karaha? Si karaha. Karaha kusimama kuswali tu, ukaihusisha usiku wa Ijumaa kwamba wewe utakuwa unaswali tu usiku mzima, karaha. Tupo? Naam. Faida tunasema hii ni faida. Dhakara baadhum, umetaja baadhi ya watu wema, anna almutahajjida, mwenye kuswali tahajjudi, yushafa'u fi ahli baiti, atapewa shafaa waombee watu wake nyumbani. Kama kuna mtu ndani ya nyumba ana desturi anainuka kuswali tahajjudi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atampa shafaa waombee watu wake nyumbani. Hapana ibada kubwa kama hii ya kuinuka usiku mtu akana swali. Na ndio ibada inatusumbua, inatupa tabu, na ndio ibada ambayo wamesifiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Kuna ambao watu wa minal laili qalilan ma yahjaun, kuna watu ndani ya usiku muda mchache sana walala. Na Imam Haddadi kawataja hao siku ya Kiyama kija kafufuliwa watu wako wapi walikuwa kinuka usiku wakiswali wale, watajitokeza watu watakuwa kidogo. Sote sisi hapa tulikuwa tumo watu chungu mzima atakuwa hawamo. Kwa kuna watu hapa na wanainuka usiku, watu ombee na sisi tuweze kuinuka. Kuna watu wanainuka pengine, kuna watu bwana wafikirie ule mdhani yeye ndiye kumbe siye, na ule mdhani yeye siye kumbe ndiye. Unafahamu? Basi yule anainuka ndani ya nyumba akawa anaswali tahajjudi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atampa shafaa, atampa maombezi, aombee watu wake nyumbani. Ametaja watu wema. Hii sio kwamba sadiki ukitaka, sadiki hasa. Sio bala sadiki ukitaka. Hii sadiki tu basi. Huyu bwana haya mambo aliyotenda kitabu hii yote yana uzima maneno yake. Kuna habari kubwa ndani ya hashia. Nataka kupitua lakini nitapita pita kikwama taiwachila mbali. Anasema wahukia, pametolewa hikaya, amesimuliwa anna Junaid Baghdadi, Sayyid Sufia rahimahullah, ru'ya fil manam, ameonekana huyu kwenye ndoto, jamaa amemwona. Faqila lahu, akaambiwa ma faala Allahu bika ya Junaid, Mwenyezi Mungu amekufanya nini wewe? Ni yeye kisha kufa huyu Junaid Baghdadi. Faqala tahat tilka al-isharatu, ay halakat, ishara zote zimehiliki. Walam tanfa tilka al-isharatu, wala hazikunufaisha hizo ishara allati kunna nushiru biha linnasi, tulikuwa tunaashiria kwa watu, fanya hichi, fanya hivi, mfahamu ishara hizo eh? Anasema zikunufaisha.
Falam najid thawaba, wala thawabu zake hatujazipata. Waghabat tilka alibaratu, pia zimeghibu ibara, ay dhahabat, zimekwenda. Walam tanfaa tilka alibarat, ibara hizi matamshi tulikuwa tunazungumza hazikunufaisha. Allati kunna naaburu biha, tunatamka hizo kwa ibara lilmuridina, kwambia muridi. Falam najid thawabaha, tukupata thawabu zake. Wafuniyat tilka alulum, elimu zimetoweka, ay in adamat, zimekosekana. Walam tanfaa tilka alulum, hazikunufaisha elimu hizo. Allati kunna nuallimuha litalamidha, ambazo tulikuwa tunawafundisha wanafunzi, hazikupatikana, zipo. Falam najid thawaba, thawabu zake hatujazipata. Kapata thawabu kwa jambo gani? Anasema wanafadhat tilka rusum, ay faraghat rusum. Rusum wengine wanasema ni kama ile malipo pesa katika pahala mtu akikaa bonje anatoa rusumu zile, ni sijui kama kusema hivyo. Ay faraghat, kama mkwisha. Walam tanfa tilka rusum, hazikunufaisha. Allati kunna narsum biha lilmutaraddidin, tunazitoa mfano kwa hapa wale wenye kuzingazinga kuhangaika kuna huku ilena kwetu sisi wanakuja, kuna watu sisi tunawapa. Falam najid laha thawaban, hatujapata thawabu. Wama nafa'ana, wala haikutunufaisha sisi illa rukai'atun, isipokuwa vijirakaa. Kunna, tulikuwa narkauha inda sahari, tunaziswali hizo wakati wa sahari, wakati wa maladaku. Kajitweza mwenye anasema rukai'at, vijirakaa, lakini si rakaa, rakaa nyingi. Huyu kaitwa Saidi Sufia, maana ni sufi mkubwa, itakuwa na uhuisha usiku hii kama kujitweza tu kujidhalilishe na tawadhu yake, kama alikisali rakaa chache, lakini inaonyesha ni katika hao wenye kuhuisha usiku hao. Sasa anasema hizo ndio zilomnufaisha. Tuko katika mlango wa sala za usiku. Sasa hizi tujue kwamba sala za usiku zina manufaa makubwa sana. Sala mtu anayeswali usiku anapata nuru. Swala usiku ni sababu mtu kufutua dhambi zake. Swala usiku ni sababu mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala usiku ni mtu ambaye ni inatoa magonjwa ndani ya mwili. Swala za usiku. Tahajudi inampa mtu uzima. Si anapata mtu ugonjwa. Kama mtu mgonjwa ainuke usiku swali tahajudi, atapata uzima. Swala tahajudi ni tiba iliyokuwa haina shaka. Naam. Anasema wama nafa'na, hakijatunufaisha sisi illa rukai'atun, isipokuwa viraka, vijiraka. Kunna narkau, walikuwa tunarukuu tunaswali, maana yake raka hizo inda sahari, wakati wa maladaku, wakati wa kula daku siku mwingi. Wanasu niamu, na watu wamelala. Sisi ndio tunainuka tunaswali, watu wamelala. Fawajadna thawaba tilka rukai'at, tukapata thawabu za hizo raka tulikuwa tunaswali usiku. Basi mtu afanye bidii japo raka mbili asizikose. Iko bwana asema enda rukaiati, sisi je tufanye nini? Zinatosha raka mbili, anaweza kuongeza ongeze. Ili mradi wewe ukiinuka utawadhu uswali usiku mwingi. Ni jihadi kwa kweli. Ukiendekeza nafsi utakuwa uwezi. Wala hatuna hali ya hewa kutubabaisha ati tu baridi huwezi kutoa, hatuna baridi sisi. Sisi tuna hali ya hewa ya uvivu kabisa. Ikija baridi umfanya mtu apumbae, hataki kuinuka. Ikija joto ndo oh, sasa hivi ndo nimepata usingizi ndo niinuke. Kwa hivyo mtu apigane jihadi na nafsi yake kuinuka usiku. Hizi ndio ibada zinazomkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu, na ibada zina mambo mengi, zina thawabu nyingi, ndio ibada zimetakasika, mtu haonekani kama anataka kujionyesha. Mfano ria imekalia mbali, labda aje kuhadithia, nimechoka sasa hivi au na nini, jana bwana nimeinuka sana, nimesimama sana kuswali jana. Hususani kusema kwamba usimama usiku. Umefahamu? Lakini mtu hajui kwamba wewe umesimama kuswali basi tu. Yuko mmoja simko tuko Lamu kule, kafunga siku hiyo. Basi akatupitia, tumekaa pale msikitini Riadha mbele pale Kiblani. Ah bwana, mbona kwa sasa mimi nrengewe leo. Sema mrengewe, maana kama mtu akachanganyikiwa, mrengewe ni saumu bwana, amenichosha kwa kweli. Ala umefunga leo kheri inshallah. Sasa mambo mengine mtu hatakiwi kujiharibia zile amali zake. Sasa tumechukulia tukachoka, sawa, tukarengewa. Kwa hivyo ibada isiyokuwa na mushkila ni ibada usiku.
Ile imekalia zaidi kiusafi kwamba mtu haonekani na yoyote, labda kama yuko na mke ndio mke ashuke, au kama ni mke kainuka, basi mume ajue kwamba mke wangu ndio kainuka kuswali. Ni nyinyi wenyewe ndani ya nyumba. Haya, anasema nini? Anasema falmaqsudu min dhalika, maksudi katika hayo, anna hadhihi al-umura, kwamba mambo haya lan najid laha thawaban, hatujapata thawabu kwamba hizi amali alizozitaja zote, sababu liktiraniha biriyain, kwa sababu ndani yake kuna ria. Lakini hasha kal bwana huyu haiwezekani kuwa na ria. Sayyid Sufia al-Junaid Baghdadi radhiallahu anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema ati kumekutana na ria hizi ambazo alizofanya katika kule kutoa, katika kule kuswali, kufunga, katika aliotaja nyuma zote zile, au nahwi, mfano wa ria, illa rukayati almadhkura, isipokuwa zile rukayati almadhkura zilizotajwa, lilikhlas fiha, kwa sababu kuna ikhlas ndani. Usiku mwingi kuna jambo gani tena litazuka? Labda ingia ujibu ajioni, mimi nimekuwa hodari sasa nainuka usiku bwana, hata alam sitegeshi, ifika tu wakati mimi nainuka mwenyewe ajioni. Sasa kama hodari, shetani maki hakuachi, huwa unafanya mambo ya khairi akubali, atapigana na wewe kweli kweli, akuharibie tu jambo. Sasa wewe tena kama hukusoma utaharibikiwa. Shetu yajue mambo ambayo yatakuharibia, na hayo yajue ila kupita kwenye tasawuf. Na haya mambo ndani huyu shekhe analeta vitu vingine vya kitasawuf. Hii ni tasawuf hii. Ufanye kwamba nikifanya mali hivi itaniharibikia, na yeye itakuharibikia. Kama hujasoma tasawuf utajua, hujui. Tayib. Wa inma hakika si nyingine, hakika si lingine. Qala dhalika huyu Junaid Baghdadi kasema hivyo hasan, hali ya kuhimiza ala tahajjudi, juu ya kufanya mtu tahajjudi, mfahamu wa bayana li sharafi, na kubainisha kwamba tahajjudi na sharaf. Kasema maneno haya yote sababu ni hiyo kwamba anahimiza ala kwamba tahajjudi ina fadhila namna hii. Kwa hivyo tusiwache sala tahajjudi. Mifano ndio hii tunapigiwa kuonyesha umuhimu wa tahajjudi. Wa illa fayabudu an mithlihi iqtirani amalihi bi riya. Anasema inakalia mbali, anasema Sheikh Ibrahim Bajuri rahimahullah, anasema kwamba si hivyo, imekalia mbali na mfano wake huyu Sheikh Junaid al-Baghdadi rahimahullah, kukutanika amali yake na mambo kama atakafanya kwa ria, kafanya kwa ria bana, au nahwi ya mfano wa ria, ma kauni sayyidi sufia. Unaona pamoja yote kwamba yeye ni bwana wa kisufi katika masufi radhiallahu anhu Junaid al-Baghdadi. Katika zile fata za dhikri anatajwa sio Junaid. Haya, tunaendelea, imeingia mambo mengi lakini yote na faida. Wathani ya pili katika zile sunna nawafi muakkadat, salatu dhuha, sala dhuha. Wa aqalluha, na uchache wake rakaatani, raka mbili. Wa aktharuha, na wingi wake 12 rak'atan, raka 12. Uchache wake sala dhuha raka mbili, wingi wake raka 12. Sheikh Ibn Hajari na Imam Ramli wamekhtalifiana. Nafikiri Sheikh Ibn Hajar anasema wingi wake raka 12 na Imam Ramli nafikiri anasema ni raka 8. Mfahamu eh? Naam. Pengine kataja khilafu zao ndani. Naam. Tayib. Kisha akasema ndani hii swala hii usiku hii, kwa sababu hii swala usiku ikawa ni bora kwa sababu imekalia mbali, kwa sababu ya mambo ya ria, haina ria, ndio maana ikawa bora kuliko swala ya mchana. Alafu akasema Sheikh Ibrahim rahimahullah, wal afdalu an yusallima fi min kulli rak'atayn, bora utoe salamu kila raka mbili, na kila ukiinuka, maana vile umetoka usingizini umeenda kutawadha, zile raka mbili za mwanzo zile zifanye khafifataini, kama warm up ile raka mbili za kufanya kama ujichangamsha. Mchezaji anataka kuingia uwanjani, anaambiwa kwanza azunguke pale, ende mbio kwa kijasho. Sasa na wewe warm up yako raka mbili khafifataini za kutoa ile marupurupu ya usingizi. Hata ukiinuka sasa raka zinazofuatia Unaswali kwa utulivu kabisa. Naam. Wa idha nawa adadan, sasa umenuia idadi nyingi, falahu tashahudu fi kulli rak'atayn au akthara, usalli 8 rakaat au usalli 10 rakaat sunnatan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Sasa Sheikh anakuambia uzuri ukae kila baada ya rakaa mbili au zaidi ya baada ya rakaa mbili unaweza kukaa atahiyat. Umefahamu eh? Anasema wa idha nawa adadan falahu tashahudu fi kulli rak'atayn, ana uwezo kukaa kila baada ya rakaa mbili au akthar au zaidi ya rakaa mbili. Swali rakaa 10, umetiania unaswali rakaa 10, unaweza kukaa kila baada ya rakaa mbili au rakaa tatu au nne, lakini huwezi kukaa kila baada ya rakaa moja ukae tahiyatu. Hiyo haiwezekani. Sawa eh? Tayib, kuna maneno hapa sitaki kusema kwa vile tunazungumza na mtandao, sitakababisha watu, lakini kuna vitu kwenye hasha, nyinyi wenye hasha kama mtatizama hapo ndio mtaona hapo eh. Wa ma ghairu an-nafl al-mutlaqi min al-fara'idi wan-nafl ghayr al-mutlaqi wan-nafl ghayr al-mutlaqi faqala ar-Ramli aidan bidhalika. Maana hivyo hivyo ana uwezo kufanya mtu kukaa kwenye rakaa mbili, rakaa tatu, swala tatu za faraidhi, lakini kuja kufanya watu wataona maajabu. Waqala Ibn Hajar la yubtilu bihi fi al-faraid, wala haitobatilika hivyo katika sala faraid. Maswali ya dhuhuri mara kwenye rakaa tatu umekaa tahiyatu, alafu kainuka ya nne kamaliza kwa tahiyatu kwa kitako. Lakini ukija kifiqhi ndio hivyo, inakwambia kumekaa pale sipako ulete sijati sahu. Lakini sasa wewe ukakusudia ya mambo mengi kati vipi hapa? Anasema la yubtilu bihi fi al-faraid li'annahu uhida fiha fi jumlati kama fi al-maghrib, imetambulika hivyo katika jumla kama fi al-maghrib, kama magharibi. Haya, wanaflu wasat tushaisoma ile na sherehe. Alafu ataja hii swala ya pili, swala ya duha. Akasema waktuha, na wakati wake swala ya duha, min irtifai shams, baada ya jua kuinuka kupanda, min irtifai shamsi, toka kuinuka jua ila wa waktuha, na wakati wake swala ya duha, min irtifai shams, min irtifai shams, toka kuinuka kwa jua ila zawaliha, mpaka jua kupinduka. Yani jua likapanda kiasi cha kimo cha mkuki kwa upeo wa macho yetu, lakini lishapanda masafa makubwa marefu, lakini kwa upeo wa macho yetu kama ni sawa sawa kimo cha mkuki. Na mkuki una urefu wa dhiraa 7 za mtu mwenye mkono wa kati na kati, mkono si mrefu wala si kijikono kifupi. Na kwa zama sasa na kupita dakika 16 tokea jua kuchomoza, hapo ndio wakati wa duha umeingia na wakati wa ishraq umeingia pia. Kama qala an-Nawawi fi at-Tahqiq, kama al-Imam an-Nawawi alivyosema katika kitabu cha Tahqiq wa Sharh al-Muhadhab, na katika sheria al-Muhadhab, sheria yake kitabu chake Imam Nawawi al-Majmu'. Huo ndio wakati wa duha. Naam. Wa ibaratu wa hiya salatu al-ishraq, na ibara yake hapa amesema, anasema falidhafa ila duha lifiliha fi, kwa sababu kusaliwa ile swala ya duha ndani ya ule wakati. Wa hal hiya salatu al-ishraqi, je hii swala ya duha ndio swala ya ishraq au ghairiha, au ni nyingine? Alladhi fi sharh Ramli annaha hiya, ile umo ndani ya kitabu cha sherehe Imam Ramli kwamba hii duha ndio hiyo ishraq. Wa ibaratu, na ibara yake, wa hiya salatu al-ishraq, anasema nayo ni salatu ishraq. Kama afta bil walid, anasema Imam Ramli kama alivyofuta masala Imam nani al-Walid babake, anasema wa in waqa fi al-Ubabi annaha ghairaha, annaha ghairuha, japo kwamba imetoka na kitabu cha al-Ubab kwamba hiyo ni swala nyingine, sio ishraq. Duha ni duha na ishraq ni ishraq.
Waqala Ibn Hajar, Ibn Hajar pia anasema innaha ghairuha, hii kwamba ni nyingine, dhuha ni kitu mbali na ishraq ni kitu mbali. Sawa? Naam. Wanaqalahu ani Ramli aidan fi ghairi sharhi, kwamba hiyo kwamba dhuha ni swala mbali na ishraq ni swala mbali. Wa alayhi, na kwa kaulio, fa salatu al-ishraqi rak'atani, swala ishraqi na raka mbili. Wa yuhrimu bihima bi niyati sunnati al-ishraq, ishraqi shams, mtu atanuia kwa nia ya ishraqi shams, usalli sunnata al-ishraqi shams, usalli sunnata ishraqi shams, maana nia kwenda kuchomoza kwa jua na kupanda. Je, hakutaja ishraqi shams akasema tunaitu sunnata al-ishraq pia mesihi. Anasema yutaakadu, inaitiliwa mkazo ila ala shakhsi, juu ya mtu qadaaha, kuilipa. Sema watu ili usiiwache ikikupita basi inatiliwa mkazo kwamba uilipe swala ishraq. Na swala za usiku basi pia mtu zikimpita anaambiwa azilipe zikimpita, eh? Na tumesoma pale Riyadhus Salihin, mtu ikiwa ana urado kuswali usiku akilala akapitikiwa anaandikiwa kama ameswali, lakini asubuhi asilipe zile swala. Na Mtume sasa akifanya hivyo hivyo, kama akipitiwa anazilipa. Ile ni kumpunja nguvu shetani, maana kwa ushalala alafu uzilipi, shetani sawa, basi huyu itakuwa sasa naye nitakuwa nampepea mimi usiku, asiinuke tu. Lakini akiona unalipa, bwana patabu, akilala naandikiwa sababu kapata, alafu mchana azilipa, basi akifika wakati inuka bwana. Sio una starehe tu, unalala unaandikiwa sababu zako na asubuhi unazilipa, unapata sababu za kuzilipa. Shetani vitimbi. Haya, zikimfutu mtu basi ailipe swala ya ishraq, eh? Kwa sababu gani kaambiwa hivyo? Idha fata ikimfutu, lianna dhat waqtin, kwa sababu ni wakati wa wakati tului shams, na wakati kuchomoza jua. Alafu kuna swala na dua yake kati ya Sheikh hapa, dua ya dhuha, Allahumma inna dhuhaa dhuhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fi samai faanzilhu wa in kana fil ardi faakhrijhu wa in kana mu'assaran fayassirhu wa in kana muharraman fatahhirhu. Allahumma bihaqqi dhuhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika wa ismatika, zote hizo atini ma ataita ibadaka salihin. Dua kubwa hiyo, dua ya duha. Na dua ya ishraki ipo, ashraqa nurullah wa dhahara kalamullah wa thabata amrullah nafadhakumullah, mpaka mwisho. Liko baba dua ya duha. Na dua za istikhara, Allahumma inna astakhiruka bilmika wastaqdiruka biqudratika. Hizi swala zote unazichanganya na swala ndani ya duha. Ukitaka hata ishraki inaingia na duha. Swali sunna duha wal ishraq wal istikhara wa qada'i al hajati wa tawbati wal futuh. Nia ziko nyingi mpaka unafika karibu nia 14 15. Unanuia kwa raka mbili zako kupata thawabu chungu mzima. Kwenye amali al-yawm wal layla imo katika kitabu cha Al-Habib Ahmad Al-Habib Hassan Shadhili. Katia mle alikuwa nayo watizame. Na swali raka mbili lakini kwa nia nyingi. Wa in kana baina faqarribuhu, alafu bihaki duha mpaka mwisho. Wama yuqalu min anna salata duha taqta'u dhurriya la asla laha. Kuna watu bwana babesha anasema na yale ambayo yanasemwa kwamba hii swala duha hii inakata dhuria. Vipi inakata dhuria? La asla laha, anasema haina asili. Anasema wa innama hiya naz'atun alqaha ash-shaytan fi adhhani al-awami liyahmilahum ala tarkiha. Shetani kafanya mambo yake kuwapambia watu. Swali sala duha inakata dhuria, utakuwa hupati watoto. Anasema nini ili wapate kuiacha hii swala duha. Na hii swala duha jina nyingine inaitwa nini? Salatul awabin. Sala ya watu wenye kurudi kwa Mungu. Tabu katika mwezi kutatu wanaswali. Watu wengi wameghafilika, wamo ndani ya mabiashara. Wachache wanaoswali swala hizi.
Swala duha na ishraq msikitini tu dalili tosha kwamba watu wengi wanaswali alfajiri wanashindwa kukaa mpaka jua kuchomoza na wakaweza kuswali. Dalili tosha hiyo. Waislamu mbali tena wengine kwamba enda kuswali nyumbani sawa, lakini wengi hawaziswali swala hizi. Ndio maana ikaitwa salatul awabin. Fanya utakapofanya bana, usiziwache. Kama una ofisi yako, una duka lako, utaandika hapo hapo dukani pote la mbali. Swali, hata kipita kuona swali tena kama nisema kujionyesha, lakini wewe na Mungu wako. Swali, usiziwache swala hizi. Swala dhuha na ishraq. Alafu kasema ndani wastahabu alqira'atu fiha bilkafirun wal ikhlas. Mtu akiswali swala dhuha na ishraq asome suratul Fatiha raka ya kwanza, kisha al-kafirun, ya pili suratul Fatiha, alafu suratul Ikhlas, qul huwallahu. Na zote hizi zina fadhila kubwa. Sura fupi lakini zina thawabu nyingi. Qul huwallahu kama thuluthu moja Qur'an, kama one third ya Qur'an, juzuu 10. Qul kafirun kama umesoma robo ya Qur'an kama sikosea. Qul kafirun. Al-Qari'a ndio kama sudus ya Qur'an. Ukisoma idha zulzilat kama nusu ya Qur'an. Sasa sura fupi lakini zina fadhila kubwa. Haya, hapa nasema pendekezo kusoma sura Kafirun na Ikhlas. Wa huma afdalu min ash-shams wa dhuha. Hizi ni bora kuliko kusoma shams na duha. Kuna watu wanasema wengine usisome sura hizi. Wa in waradata, japo kama imekuja fi hadithi liana al-kafirun, japo imekuja katika hadithi kwamba usoma shams na duha. Sababu anasema liana al-kafiruna ta'dilu ruba al-Quran. Unaona mambo hayo? Wal kafirun kama umesoma juzuu 7.5. Juzuu 30 au sio? Robo juzuu 7.5 au 7.5 katika 15 nusu juzuu 7.5, sawa eh? Kama umesoma juzuu 7.5 ukisoma sura al-Kafirun na qul huwallahu thuluthahu, kama umesoma juzuu 10, kama kwa hivyo umesoma zaidi ya juzuu nini, juzuu 15, juzuu 17 na kitu katika rakaa zako mbili. Umesoma juzuu 17 na nusu katika rakaa zako mbili. Je, uko unaswali rakaa 4 6, alafu kila rakaa unasoma hivyo, kila swala kul kafirun na qul huwallahu, sababu nyingi. Lakini basi tumeona kila kitu cha kawaida tu. Nataka mtu azingatie tena bila mudhaafa, bila mudhaafa, bila kama qala Ramli, kama alivyosema Ramli. Na uchache kasema raka mbili, na adna kamali usali raka nne. Bibi utasali raka mbili. Mwenyezi Mungu anataka kila siku wewe uswali raka mbili kwa ajili ya kutolea sadaka viungo vyako 360. Alitaja Mtume na hadithi Usali raka mbili, akasema sema subhanallah sadaka, la ilaha illallah sadaka, sijui kitu gani sadaka, mpaka afika amri maarufu sadaka, sijui anaye munkari sadaka. Akasema yanatosheleza kwa yote hayo kusali raka mbili. Sasa utakuwa umetosheleza kutolea sadaka viungo vyako vyote 360. Sasa raka mbili hizo kwamba Mungu anakutaka kila siku utoe sadaka katika viungo vyako. Je, wewe sasa huna haja na Mwenyezi Mungu? Sasa ongeza raka mbili nyingine. Uko na uwezo, ongeza nyingine usali 6. Una uwezo swali 8, una uwezo swali 10, una uwezo swali 12. Raka zote kwani usiswali? Spidi kweli kweli, swali basi 4 tu. Ukiswali alafu unaenda kutoa kitabu. Shetani anachezea. Haya. Kwa hivyo wa adna kamali arba'u, uchache ukamilifu ni raka 4. Wa afdalu minhu 6, na ilikuwa bora raka 6. Wa afdaluha wa aktharuha 8, na bora zaidi na wingi wake ni raka 8. 8 rakat ala sahihi hiyo almu'tamad, tena kutegemewa. Khilafa liman qala afdaluha 8, kinyume na kwa waliosema kwamba wingi wake ni 8, wa aktharuha adadan 12 rakatan, na kwamba wingi wake wa idadi ni raka 12. Hapa akasema wa afdaluha wa aktharuha 8, wingi wake na ubora wake ni raka 8 ala sahihi, tena almu'tamad, kauli kwa sahihi yenye kutegemewa. Khilafan, kinyume liman qala, aliyesema afdaluha, bora yake 8 raka 8, wa aktharuha, na wingi wa sala ya duha adadan kiidadi 12 rakatan, raka 12. Wa huwa alladhi masha alayhi sharih, na ndio alikuwa nayo huyu Ibn Qasim. Wa huwa dhaifun, nayo ni dhaifu. Falau ahrama bi akthara min athamani, law mtu alihirimia zaidi ya raka 8, lam yanaqid ihramuhu walmushtamilu ala zaid, ihram yake haitofungamana kwa kile kilichokusanya juu ile zaidi. In kana amidan, ikiwa ni mwenye kusudia, wa illa, ikiwa hajakusudia, In aqada naflan mutlaqan, swala yote itakuwa ni mutlaq. Walahu an yajmaa thamania fi ihramin wahid, ana uwezo kuswali raka zote nane kwa ihram moja. Usalli sunnata dhuha thamani rak'atin lillahi ta'ala. Allahu akbar, ana uwezo hivyo. Wal afdalu, lakini ni bora an yuhrima bikulli rakatain, ahirimie katika kila raka mbili. Na kusema raka zake 12, anasema aktharuha ithnata ashrata rakata, anasema dhaifun kama alimta, hii ni dhaifu, kumbe ni dhaifu kwamba raka zake 12. Kwa hivyo wingi wake na ubora wake ni raka 8, ndio kauli iliyo sahihi almu'tamad. Tuko pamoja jamani? Haya. Alafu anasema wathalithu min an-nawafil thalathu al-muakkalat salatu tarawih, sala tarawih walau furada, japo kwamba mtu atasali peke yake tarawih hiyo, tarawih ataka utasali peke yako, lakini watusanu jamaatu fiha, na sunna kusali jamaa. Wa fil witri baadaha, na witri pia baada yake sunna kusali jamaa. Wa filuha bil Qur'ani fi jamii shahri, na kusaliwa kwake kwa kusoma Qur'ani katika mwezi mzima ule. Bi yaqra fiha kula lailatin juz'an, kwa kusoma kila siku juzu moja. Afdalu, ni bora min takariri surati Rahman, kuliko kuikariri surati Rahman. Huyu bwana alikuwa Misri, unasho kwa Misri kwa kariri hiyo. Au halata ala lisan, au kuikariri halata ala lisan, au surati al-Ikhlas, au surati al-Ikhlas baada ya kuli sura, ni katika kila baada ya sura. Min atakathur, kutoka takathur ila al-masad, mpaka al-masad. Kama atadau ahlu Misri, kama walivyozoea watu wa Misri. Waqad warada, na imekuja fi fadliha atharu shahiratu minha ma warada an Aisha radhiallahu anha annahu sallallahu alayhi wasallam kharaja min jawfi al-layli fi Ramadan. Mtume sana, hadithi kutokana na muonesho Mwenyezi Mungu aliyeradhi. Mtume sana ametoka ndani ya usiku mwingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasalla fil masjidi, akaswali msikitini. Wasalla an-nasu bi salati, watu wakaswali na ile swala yake aliyoswali wakamfuata. Fa asbahu yatahaddathuna bidhalika, jamaa akapambaukiwa wanazungumza, jana usiku bwana Mtume kaingia msikitini bwana swali na sisi tukaa naye tukaswali naye. Asubuhi watu wakalizungumza, ala, kulikuwa na habari hiyo. Naam. Usiku wa pili watu wakaongezeka. Nyosha mkono hapo. Mfahamu eh? Usiku wa pili watu wakawa wanazungumza ile. Nasema fasalla an-nas bi salati fasbahu yatahaddathuna bidhalika wa kathura an-nas fi lailati thaniya, wakawa watu wengi na usiku wa pili. Fasalla, akaswali Mtume sallam, wasallu bi salati, na watu wakaswali ile swala yake kama kumfuata. Falamma kanat al-lailatu thalitha, walipokuja usiku ule wa tatu, kathura an-nas, watu wakaongezeka msikitini tele. Hata dhaqa almasjidu, mpaka msikiti sasa imekuwa dhiki kupatikana nafasi ndani. Ala ahli, kwa wale watu msikitini. Falam yakhruj ilayhim, Mtume sasa hakutoka siku hiyo. Hata kharaja li salati alfajr, hakutoka alfajiri, wameadhiniwa ndio akatoka zake msikitini kuswali. Kuna mambo gani leo, mbona huyu? Falamma swala alfajra, aliposwali Mtume sana alfajiri, aqbala alaihim, akawaelekea wale watu. Faqala lahum, akamwambia, innahu, hakika hali na shani, lam yukhaf ala shanikum layla, mafahamu, lam yakhfa ala shanikum layla, hapajafichikana kutokana na jambo lenu jana usiku, hapajafichikana. Maana jambo lilikuwa liko dhahiri, imejulikana kwamba mmetoka majumbani mmekuja msikitini kwa ajili ya kuswali. Walakin, anasema lakini khashitu, mimi nimechelea, nimehofia, an tufradha alaykum salatu llaili, isije kafaradhishwa juu yenu swala ya usiku. Fataajizu anha, mkaja mkashindwa. Hicho ndio kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda msikitini, ili isije kashuka.
Allahumma salli wa sallim.
Kumbe hawa kumbe wana mahodari hawa, wana nishati na mrefu usiku kuingia msikitini, basi tuifaradhishe. Mtume kaona hapana.
Allahumma
Hiyo katika huruma zake alizokuwa nazo sallallahu alaihi wasallam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hiyo ndio sifa yake sallallahu alaihi wasallam, mpole, ana huruma, kawahurumia. Kama anavyosema mambo mswaki, anasema laula an ashuqa la ummati, lau sikuona uzito wa mangu, la amartu biswaki inda kulli salah, ningeamrisha mangu apige mswaki kila swala. Sasa wewe unasikia maneno haya unafahamu nini sasa katika maneno haya? Ndio jibu lake, usipige mswaki. Unaonyesha kwamba ala, kumbe mswaki una faida, ndio mafumo yake.
Mantuki yake katamkia, mafumu yake mswaki kumbe una fadhila, lakini Mtume hakutaka kung'ang'ania, angetuamrisha huu ingekuwa faradhi kwetu. Tungekuja mtu mara anaswali hapigi mswaki, na riwaya nyingine fi kulli wudhu, katika kila udhu, lakini kawacha kutuamrisha. Sasa hivyo kwa kawacha kutuamrisha, sasa ndio nini? Tusipige sunna upige mswaki. Sasa mtu mjinga akikuona unapiga mswaki kwenye swala hivi, anakuona unafanya uchafu. Vipi unafanya uchafu bwana? Si uchafu, ushapiga mswaki mara ngapi bado uchafu umo. Ndio kama yule mtu aliyopigwa mfano na Mtume sana, maji anapita chini ya nyumba yake zote, akaanaoga mara tano. Mtume sana akauliza maswali, je, atabaki na uchafu mtu huyu? Hamna uchafu. Ndio sasa mfano nyinyi mnapotawadha. Tawadha mnakuwa mnatoa makosa yenu katika viungo vyenu, na kwa mtu kwa tahara. Yalobaki tena alqulub. Mwenyezi Mungu azitaharishe nyoyo zetu. Kwa hivyo viungo ukitawadha vinataharika. Mfahamu eh? Haya. Kwa hivyo hiyo ndio swala ya usiku na tarawih, ndio sababu zake ni mambo hayo. Thumma tuwfiya Rasulullah sallam, kisha akafishwa Mtume sallam, wal amru ala dhalika, na jambo liko hivyo. Fi khilafati Abi Bakar, katika wakati wa khalifa Sayyidina Abubakar, wa sadara khilafatu Umar, ukazuka khalifa Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaradhi wote. Thumma jamaa Umar rijal, kisha Sayyidina Umar radhiallahu anhu akakusanya wanaume Ali Umar rijal Ali ala thumma jamaa Umar rijal ala Ubay ibn Kab, akawasimamisha Mtume na akakusanya Sayyidina Umar wanaume juu ya uongozi, imamu ni Ubay bin Kab, wa nisa na wanawake ala Suleiman bin Abi Hathama, kwa huyu imamu Suleiman ibn Hathama. Walidhalika, na hilo qala Uthman ibn Khilafa fi khilafati Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kasema katika khalifa wake, anasema nawwara Allahu qabra Umara. Tazama watu hawa, anasema Mwenyezi Mungu ainawirishe kaburi ya Umar kama nawara masajidana, kama alivyoinawirisha msikiti wetu. Ndio aliweka raka 20, alafu unasema hakufanya Mtume sallam, alafu unasema uongo, hakufanya maswahaba. Raka 20 bana zilisaliwa, ingawa hazijatajwa lakini zilisaliwa hivyo. Wa muqtada hadha alhadith annahu sallallahu alayhi wasallam kharaja lahum laylatayn faqat. Kwa muqtada hadithi, kuhukumia hadithi hii, Mtume alitoka misiku miwili tu basi. Walmashhur, ilikuwa mashhur annahu kharaja lahum thalatha layali, kwamba katoka siku mitatu. Wa hiya lailatu 23 wa 25 wa 27, usiku wa kuamkia 23 na 25 na 27, zote hizo katika zile hesabu za witri, kuamkia 23, 25 na 27. Walam yakhruj lahum lailata 29, 29 hakuwatokea. Wainama lam yakhruj sallallahu alayhi wasallam ala alwilaya, kwamba Mtume sana ala alwilaya hakutoka kufuatana, rifqan bihim, kwa kuwafanyia upole na kuwasikitikia. Wakana yusalli bihim 8 rakat, akasali nao rakaa 8, lakini kana yakmuluha 20 fi baitihi. Sikiza maneno Sheikh Bajuri anasema, akikamilisha raka 20 nyumbani kwake. Atakuwa muongo Sheikh Ibrahim Bajuri huyu, hawezi kusema maneno pusi bwana. Raka 20. Wakanat sahaba takmuluha, wa masahaba nao akikamilisha kadhalika hivyo hivyo fi buyuti, majumbani mwao, bidalili, kwa dalili annahu kana yusmau lahum aziza ka azizi nahli, kisikia sauti ya mvumo kama mvumo, sauti ya nyuki. Watu wanaswali katika majumba yao, watu wanaswali usiku wananguruma. Wainama lam yakmul bi al-20, hakika si nyingine kukamilisha nao Mtume sana raka 20 fil masjidi, ndani ya msikiti, shafaqatan alayhim, kwa kuonea huruma. Wastushkila qaulu sallam, anasema pamepatikana mushkila kwa neno lake Mtume sallam, walakin khashitu an tufradha alaykum. Hii neno hili, maneno haya anasema kupatikana mushkila, Mtume kusema kwamba nimechelea, nimekofia msije mkafaradhiwa hii swala nyinyi usiku katika hii swala ya tarawih. Biqauli ta'ala fi lailati Isra, katika neno lake Mwenyezi Mtukufu katika usiku wa Isra, hunna khamsun, hizo ni sala tano, wa thawabu 50, na thawabu zake za swala 50. La yubaddalu alqawlu ladayya, haibadilishwi kauli yangu kwangu. Ujiba anasema hivi, kwa nini mmehofiwa na huku Mwenyezi Mungu shasema hivyo katika Isra kwamba yeye kafaradhisha swala tano, kisha mtume akaingiwa na hofu, pameingiwa na mushkila hapa, ndio masomo mushkila kwamba mtume akasema ngoja sije kafaradhiwa, na kule zile swala tano zilikuwa 50 mpaka zikafika tano, akaambiwa hizo thawabu zake kama swala 50, lakini tano tu. Sasa vipi tena mtume kafanya hivyo, kufanya hofu sallallahu alaihi wasallam? Anasema Waujiba, pakajibiwa biajwibati ahsaniha, kwa jawabu zilizokuwa nzuri kabisa, anna dhalika fi kulli yawmi wa layla fala yunafi fardiyati ghairaha fi sana. Anasema hiyo ni katika swala tano kila siku bwana, ndio zimewekwa swala tano kila siku. Kwa hivyo kwa mara moja ndani ya mwaka haipingani na kauli hiyo. Yawezekana mwaka mmoja ikawekwa kwamba watu ndani ya Ramadhani swala usiku ni lazima kuiswali ya tarawih, lakini hilo ndio alokofia Mtume. Kwa hivyo mtu akifanya na akili nyingi akataka kuleta hata vipi, kaingiwa na hofu Mtume kusema kwamba anahofia isikafaradhiwa kwamba mwaka mara moja na Ramadhani ikawa watu lazima waswali tarawih. Hicho ndio alihofia Mtume. Sasa katika jawabu iliyokuwa nzuri Sheikh Ibrahim Bajuri anasema rahimahullah. Nafikiri tumefahamu jawabu. Tayib. Wa alam, pia jua anna ziyadata alwuquf indaha jaizatun in kana fiha naf'un wa lam takun min mali mahjur alayhi. Tuache sasa hapa. Hii sala akasema wa hiya 20 rak'atan, ina raka 20 taslimati ya 10 taslimat kwa tuache bana, tuache, shafika pahala wakati umetuzonga, tutakuja kuondoka wathalithu salatu tarawih, sawa ili tuende nayo, tulikuwa tushakisoma, tuende nayo tupate kumaliza na hizi faida zilizotoa ndani ya hashia. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.